Usianzishe kitu ambacho hauna uhakika wa kukifikisha mwisho. Bora kunyamaza kwanza kuliko kila ukianza unaishia njiani. Nasema na wewe ikiwa ndio bingwa kuacha watu. Unapoanza jambo na Mungu kwa uhakika kabisa, tambua kuwa Mungu hawi mwaminifu kwa sehemu tu, bali Mungu ni mwaminifu toka mwanzo wa jambo hadi mwisho. Hajawahi kuanzisha kitu na kujitoa akaishia njiani. Lakini pia kwa wewe uliyeachwa, tambua hili. Sio kila mahusiano yatakuingiza kwenye ndoa. Sio kila kazi itakuingiza kwenye mafanikio unayoyataka. Ndiyo maana hata timu za mpira kuna muda zinawavunja moyo. Mnaziamini sana, lakini nazo zinaonesha udhaifu mahali. Haijalishi una upako namna gani, haijalishi umekomaa kiasi gani, haijalishi wewe msomi namna gani, lakini hauwezi ukakwepa kitu kinachoitwa kushindwa katika mahusiano. Utaumizwa ama utaachwa kabisa. Hauwezi ukawa makini kiasi cha kukwepa kuachwa ukakataliwa. Hata maombi pia hayaiepushi hii hali kutokea. Itatokea tu, kama sio kwako basi kwa mwingine. Haijalishi utakuwa na bidii kubwa namna gani kujaribu kushikilia mahusiano yako. Haijalishi utakuwa bingwa kujipendekeza namna gani kwa mwenzi wako, lakini kuna muda utaishia kwenye kitu kinaitwa kuumizwa sana au kushindwa katika mahusiano. Kushindwa katika mahusiano haimaanishi una laana, hapana. Haimaanishi ulikuwa hauombei mahusiano, hapana pia. Wala haimaanishi haukuwa mtoaji wa sadaka. Hata hao wanaofanya hayo wanaachwa tena sana tu. Ijue thamani yako na ukubali kuachana na mtu ambaye hampo kwenye uelekeo mmoja. Mahusiano hayajawekwa kwa namna ya kuyafia. Tulipewa kuifia ndoa tu kama Kristo alivyolifia kanisa, na kanisa limekufa katika mauti ya Kristo. Vivyo hivyo wanandoa wanatakiwa kuifia ndoa iwapasapo kuwa hivyo, lakini si mahusiano bila ndoa. Vijana wengi mahusiano ya kigoma wanaona kama ni dhambi au wanaona kama ni udhaifu. Hapana, kwenye mahusiano yaliyoshindikana kuna neema ya Mungu kubwa sana kukufundisha hekima kuishi na utakayekuwa naye kwenye ndoa. Neema ya kukufanya ujitambue binafsi, neema ya kukufanya ukue na kupanuka kifikra. Yamkini usingekutana na huyo ninja. Usingejua hasara ya kumtumaini binadamu kuliko Mungu. Usingejua namna ya kusamehe. Usingejua namna ya kuvumilia au kumchukulia mtu. Yamkini pia usingejua namna ya kutofautisha chema na kibovu. Yamkini usingekutana na huyo jamaa. Usingejua kama ndoa haiwezekani kwa baadhi ya watu. Zingatia, usiwe bingwa wa kuwekeza kwa nguvu zote kwenye kila mahusiano kabla hujajua vizuri. Utaumia. Uwe na nidhamu, linda mwili wako na mipango yako. Usimwamini mtu kwa haraka. Usifanye vitu vya kudumu kwa mtu anayepita tu kwako, maana unayekutana naye si baba wala mama yako. Punguza mihemko. Sio kila mahusiano atakupeleka kwenye ndoa, na hayo unayohisi amekuumiza amefanya kazi kubwa sana kwa faida yako ya baadaye. Usijaribu kumwombea mabaya aliyekuacha. Usijaribu kubaki unalialia na kumsagia meno mtoto wa watu kisa kakuacha. Unafikiri Mungu atamwadhibu, na inawezekana yeye akapata kibali zaidi, pamoja na kwamba unadai alikukatili. Jifunze mchakato. Komaa katika Kristo kwanza, inatosha. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua nani aambatane naye. Alidhani amekuelewa, baadaye akajua kumbe sio alivyofikiria. Mwache aende kwa amani, hiyo ni haki yake kabisa. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Waliowategemea watu hadi wengine walipunguza ibada na maombi sababu ya mahusiano. Laana inawatafuna sana. Wengine hudhani wakiolewa ndio furaha yao itakuwa timilifu. Wamewategemea wanadamu, laana inawatafuna, hawana nafuu hata kidogo. Tafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, kisha relax. Haukuumbwa ung'ang'anie watu, uliumbwa usimame na Mungu. Hao wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Na usisahau, ukiwa na Mungu unaweza ukapata kila kitu unachokihitaji.